Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati vitendo tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mr. Champagne, mwanaume ambaye huwa anampenda kwelikweli mwanadada Kajala Masanja. Mr. Champagne bana, yeye amekuja kwa Juma Lokole, akaja akatia neno baada ya Kajala Masanja kuwa amezungumzia ya lile swala la kwamba Harmonize kusema kwamba mimi nimeuza Range, lakini mashabiki wa Konde Boy wanasema kwamba hiyo gari kweli umeshaiuza, kwa sababu ungekuwa nayo tungekuwa tunaiona toka kipindi kile ambacho Harmonize alikukosoa na kusema kwamba lile gari umeuza, basi ungetuprove na kusema kwamba gari lipo kwa kutupostia picha au video ukiwa upo nalo. Lakini yeye alichokisema kwa mwanadada Kajala Masanja ni kwamba sasa hivi anatumia Toyota ambayo ni gari ya Paura, na hapo anakuambia huwa anajisikia comfortable zaidi kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo huwa anaenda zinakuwa ni sehemu ambazo ni private. Kwa hiyo kuona na gari ambayo inakuwa na jina lake Kajala, Kajala si Kajala 1 inakuwa sio poa, maana kila mmoja atakuwa anajua hapa yupo Kajala. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinamfanya lile gari asilipeleke au asiende nalo mara kwa mara kwenye sehemu ambazo yeye anakuwa anataka kwenda. Sasa Juma Lokole yeye alikuja tu kuandika ujumbe akimsupport Kajala Masanja na akisema kwamba Harmonize ana ushamba, ushamba na mzuzua, hakuna kitu kinamuuma kama renji, kashazoea kupokonya watu, lakini kwa Kajala amekwama. Sasa Mr. Champagne yeye akaja akamwambia Juma Lokole, akamsifia kwa akasema kwamba umeongea ukweli kabisa, lakini pia Kajala Masanja, mamangu, Mungu azidi kukuepusha na wabaya. Kwa manake huyu mwamba huwa anampenda sana Kajala Masanja. Mr. Champagne anampenda sana Kajala Masanja. Yaani ndio maana juzi kati baada ya Harmonize kuwa ametoa wimbo akiwa anamsema Kajala Masanja, basi huyu mwanaume aliweza kujitokeza na kuanza kumtetea Kajala Masanja na kumwambia Harmonize, wewe umeshaachwa, mwanamke ameshakuacha, sibi takriban tunatafuta miezi kama sio miezi 8 sasa nenda 9, kwa sababu toka mwezi wa 12 hampo wote, halafu unaanza kutuletea stories za Kajala Kajala Kajala. Wewe inabidi sometime ukubali, mkishaachana basi maisha mengine yaendelee, sio lazima ukae unamzungumzia mtu ambaye umeshaachana naye, inakuwa sio poa. Kwa hiyo Mr. Champagne yeye anamuelewa Kajala Masanja kweli kweli, ndio maana aliamua hadi kumpa mwaliko kwenda kule nchini kwao. Wewe akaja kusema kwamba Juma Lokole anasema kwamba umeona kabisa, yani huyu dada yetu Kajala Masanja inabidi amuombe sana Mungu, maana madui ni wengi kweli kweli. Wasio kama nyo Mr. Champagne unampenda na kujipendekeza kwa Kajala Masanja, lakini hana time na wewe na yeye Kajala. Wewe ongea yote, lakini Kajala hana muda wa kutaka hata kukujibu chochote. Wasio kwamba Mr. Champagne huyu naye ana ufupi kama chupa ya Hennessy. Mimi mjuaji, ndio maana Kajala amekukataa. Unajifanya Mr. Champagne unajua kila kitu, ndio maana Kajala hana time na wewe, hata kujipendekeza kwako hataki. Anasema shoga, wewe ni mpuuzi tu. Mr. Champagne, wewe nawe umekuwa mpumbafu, unajishushia hadhi. Kila kitu ni kuingilia tu, kila kitu unataka na uzungumze, kila kitu unataka uingilie, uonekane unajua sana issue za Watanzania. Wewe ni wa Burundi, kaa huko huko. Haya Tanzania hayakuhusu. Kwani huko kwenu Burundi hakuna mastaa mkawazungumzia mpaka unakuja huku? Unasema kwamba chezea mafuta wewe. Juma Lokole, mwambie huyu Mr. Champagne aache kujipendekeza. Kajala mwenyewe hamtambui huyu mwanamume wala hamtaki. Wasema jamani, mtupumzishe basi na IST zetu jamani. Mbona magari ni mengi tu hapa da, mfano kidogo lazima mtaje IST. Nimeongea kwa uchungu kama mwenyekiti wa IST Dar es Salaam. Wasema mafuta mafuta mama, tunajua umeshindwa gharamikia ugali kwa sababu ya services ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinakuandama. Inabidi amshukuru Harmonize wewe, ungeendelea kudanga na wala usingepata hilo gari aina ya Range. Mshukuru sana kwa sababu alikubadilisha maisha yako kutoka kwenye maisha ya kuombaomba ya Range hadi kumiliki Range ya kwako. Ina maana Kajala kaondoka na Range na kila kitu kwa Harmonize. Harmonize amebakishwa nini maskini wa Mungu? Unasema kwamba kutunza madeni yangu na kuwapa watoto wangu msaada bora. Okay, matangazo.
Wasa kwamba Range kama Range inamvuruga kweli kweli Konde Boy. Akiangalia gharama ambazo ametumia kwa huyu mwanamke, na afu mwanamke anakuja kumlipa mambo kama haya, basi Harmonize anaumia kweli kweli, anajuta kumjua Kajala Masanja na kusema kwamba bora angetulia zake tu. Wasa kwamba hakusema ameuza, alisema ameshindwa kuiservice, she can't afford, I'm managing it. Wasa kwamba si ulimtaga mcheza show, ulimtaga mcheza show, leo ukawa rafiki yako. Wewe Juma ni mnafiki sana kwa kweli. Wasa kwamba swali ni kwa nini ununue Toyota na Range uuze? Jibu chap kwa haraka. Tunachokitaka sisi ni jibu kama hilo, sio kwanza kusema mara nini. Sura yake ina pembe nne, taya zimetokeza kwa nje, filter zitawaua wenyewe wanawake wa Dar es Salaam. Mnapenda sana kujifilter. Wasema kwa hiyo Harmonize kamuonga dem gari alafu waachane, anataka arudishiwe. Ukisikia akachukua simu kampa dem, alivyoachana akampokonya, ndio hii sasa. Kwa hiyo Harmonize, na jina lako lote kubwa unalilia kumpokonya gari mwanamke, ya nini yote hayo ndugu yangu? Mwanamke umekuwa mtu mzima, usikae tu, usikae kumwongelea mwanaume wako ambaye ulikuwa na date naye. Sometime ongea tu kwamba no comment, itakuwa vizuri zaidi. Wasema Juma Lokole, la ajabu liko wapi? Mbona Diamond alimnyang'anya Tanasha Range? Ama kweli mkuki wa nguruwe tamu kwa binadamu. Mbona huyasemi hayo, lakini umeungana tu na kuanza kumsema Harmonize eti anataka kumnyang'anya gari huyu mwanadada, wakati nyie wenyewe tu bosi wenu Diamond Platnumz alimnyang'anya gari Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo acha kuingilia mahusiano ya watu. Nikwambie tu Juma Lokole, uache hizo mambo. Wasa kwamba Kajala acha kuzungumzia habari za Konde Boy. Huyu ni mwanaume wako, huyu ni mwanaume wako ambaye alikuingiza mjini kwa mara nyingine tena baada ya kupotea kwa muda mrefu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui namna gani wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Mola akijalia, kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info za kutosha daily.